Nafasi. Kwa majina mimi naitwa Naushad.
Mm.
Na Bwana Ali yule ambaye ulitumaga atafute dereva alikujaga kwangu mimi.
Sawa.
Unasikia bwana?
Safi.
Kuja kwangu mimi, basi ndio nikawa nimeelekeza yule mdogo wangu. Yule bwana huyu kijana alikuwa na dereva wako huyu ambaye ni Bwana Arshadi.
Mm. Mm.
Baba yangu na mama yake wanatoka tumbo moja. Na anaishi kwangu mimi.
Ah. Binamu yako sasa.
Binamu yangu mimi. Kwa hiyo nimesikia matatizo ambayo yametokea, nikasema acha mimi nije tuongee, niongee na mzee sababu najua hasira, unajua kila siku hasira hasara. Kwenye kwako hasira lazima mtu anafanya maajabu. Sawa na jinsi tunavyokufahamu mzee, wewe una heshima zako.
Mm.
Wewe ni mzee ambaye tunafahamu hapa mitaani, mwenye moyo mkarimu, mwenye busara, mzee mwema. Kama si itakuwa si vizuri kijana kama yule kukufanya labda uwe na jazba na hasira. Kwa sababu acha mimi nije kwa niaba yake kuweza kumtakia radhi. Sawa na hali ambayo ipo, kwa sababu nimehadisia kiufupi, kana kwamba hapa lazima bahari iwe imechafuka.
Yuko na bahati kijana. Huyo kijana yuko na bahati. Angefika mwenyewe, mazungumzo yangeanza, yangeishia Mbimba gerezani. Heri umekuja wewe, na wewe nakuona huko mtu wa ustaarabu ustaarabu kidogo, naweza nikaamini maneno yako, lakini kijana mwenyewe tuliongea mimi naye kwenye simu, akanambia tafika,
Ndio. Ndio, ni kweli.
anagonjwa ghafla
Ni kweli, ni kweli, ni kweli ndio nitakana kuja.
we.
Lakini sawa na dharura, najua mambo ya afya ni mambo ambayo yanakuja yanabadilika badilika ghafla. Umeona bwana? Sawa, alafu na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa ni kama vile imemshtusha kiasi fulani, kama vile ameshtuka moyo kiasi kikubwa sana, kwa sababu unaona inaonekana kwamba naye alikuwa hapendezi kukukosea, hapendelei kukukosea, hapendelei kufanya uwe na hasira. Sasa ni kama vile amepata mshtuko wa moyo ghafla. Basi ndio nikaona kwamba ni vizuri pamoja na kuwa ameumwa, mimi kama mimi nifike ili nikufikishie hizi taarifa na niweze kumtakia radhi pia.
Mm. Sasa huyo kijana wenu binamu yako huyo ni mtoto mbaya sana, mhalifu ewana adui wangu kwa Isa.
Ndio sisemi hivyo mzee.
Ndio hivyo, wewe ndakwambia visa vyake. Mimi hapa niko na mtoto mwanamke, mtoto wa kike umoja na mwanaume huyu umoja, nizaa watoto wawili. Huyu wa kike tayari yuko na mwenye anataka kumuoa, ana mchumba wake haswa.
Ana mchumba wake.
Safi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hakuna yeyote anapasha kuingilia, lakini yule jamaa dereva anamtongoza binti wangu, anaingia kabisa katika mapenzi, anamchanganya binti mpaka hajui la kufanya na la kuacha. Kutokana na hiyo kabisa, naona kama ni adui wangu kabisa, amefanya kitendo kibaya, na mimi sipendi dharawiki kwa hizi saa kabisa, sipendi kumuona kama macho yangu tu, ataishia ni gerezani.
Mzee, kiukweli unazungumza na kuelewa sana hisia zako na kuelewa kabisa una haki ya kuzungumza hivyo. Lakini mimi ninafikiri kwamba nadhani inawezekana labda kijana akawa amedokezea mambo yake hayo labda ya kumtongoza binti yako pasina kujua kwamba labda ana mchumba. Mimi nahisi hivyo kwa sababu sidhani kama anaweza akathubutu kufanya hilo jambo wakati anajua binti yako ana mchumba. Kwa sababu kama kawaida uchumba tunaufichaga, ni kitu ambacho kinafichwa.
Mapenzi ni kama mumea, mumea unamea, unaotea fasi yoyote, lakini sasa fasi yoyote hapana kwenye hela. Yeye ule mimi naona ana mpango wa kumupenda, juu anajua ni mtoto wa tajiri.
Sidhani kwa sababu ni kweli inawezekana hivyo, lakini tukumbuke kwamba mapenzi hayana mipaka.
Ndio hivyo nadhani mimi.
Mapenzi ni kitu ambacho kinakuja kama ulivyosema, kama mmea unaota popote pale ambapo ukipata mbolea ya kutosha.
Safi, lakini dereva asilete mapenzi kwangu. Kwa hiyo nakuheshimu sana, kamkanye, umkanye nafasi ingine asizidi kuongeza, kwani mimi leo hapa asikanyage mguu tena.
Ni nashukuru. Hilo nitafanya kabisa. Ni
Asikanyagishe mguu kwangu na mfukuza, kazi hakuna, kazi kwisha.
Mzee mka
Nimemsimamisha tena, hiyo ni mimi naona ndio sawa, kwani tutakuja kuuana hapa. Mimi nakuwaga na hasira ya karibu sana. Hey, nimesisitiza sana, najua kama ni ukweli, mambo yako hadharani, kila mtu anayajua hapa. Ndio maana vizuri kwake asirudi kukanyaga, atafute kazi fasi nyingine. Ni dereva mzuri, atatembeza gari zingine.
Basi mzee, mimi nashukuru tu kunipatia nafasi hii. Labda nifikiri kwamba hivi kipindi cha hasira, labda siku hasira zitapungua, labda mambo mengine yatawezekana.
Nakuheshimu sana.
Naam mzee wangu, kama jinsi nilivyokuambia, mimi na sehemu nyingine nataka niwahi mbio huko.
Sawa. Sasa hivi eh?
Sasa hivi kufungisha ndoa huko Makajaga huko. Na wahi kabisa, na hivyo wanasubia tu mimi kifika tu nafaa naanza.
Mimi sina lingine.
Naam.
Hivi ndio imekwisha vizuri, nakushukuru sana. Wewe hizo shughuli zako endeleza nazo, uziendeleshe vizuri bila tatizo.
Naam. Naam.
Lakini magharibi usisahau uje kwenye ukumbi huko, tukutane wote tufanye shughuli zingine za kufurahi, si ndio?
Naam.
Isionekane tulifanya haya mambo yote harusi nini, ukashughulika mambo vingine, kisha saa za kufurahi hauko.
Kwa kweli ndafika, ndaheshimisha muda wako, ndaheshimisha wakubwa wako na ukaribu wako mimi na wewe. Kwa kweli najitahidi nifike.
Na mimi nitafurahi sana, nitafurahi sana tena, nazidi kusema asante kabisa.
Nafanya. Naam, inshallah, usijali kwa hilo.
Nafurahi jinsi mambo yamekuwa vizuri.
Kwa kweli mzee wangu toa shaka kabisa, ndoa kabisa imekamilika. Uislamu kabisa ulitia wepesi katika kila njia.
Kweli kabisa, nimeona.
Naam. Wala usisumbue na ule kijana hivi kabisa hivi, ule ni mke wake kwa sasa.
Nimeona. Na
Hivi wake ule ni mzigo wake, ni chuma chake, ni gari yake, ni kweli.
wewe ha.
Naam. Asha mzee, tutaongea mengi inshallah katika ukumbi huko inshallah.
Safi. Sawa sawa.
Tutazidi inshallah.
Asante sana.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wewe ndio na mambo yako. Ustazi kasoma kweli. Kasomea mambo yote. Yaani haingekuwa huyu ustazi kuna mambo fulani yangefeli tu.
Ashraf, Ashraf, taali ila huna ya habibi.
Naam.
Vipi, uko sawa?
Nipo sawa. Nipo sawa, namshukuru Mungu kaka.
Kweli uko sawa?
Ndio.
Usinidanganye, uko sawa kweli?
Ah, kikweli kabisa kaka, sipo sawa.
Mimi najua sana mdogo wangu, na usioni na kufuatilia kwa umakini. Hivi ni kweli mke wako anafanya siku 3 bila kuingia chumbani?
Ndio, ni kweli kabisa kaka wangu. Ni kweli kabisa. Tunamwona barazani ametulia na kanzu ya harusi hataki hata kuvua.
Sawa. Wewe kama mtoto wa kiume unalichukuliaje swala hili? Mwanamke kukaa sebleni bila kuingia chumbani siku 3, huoni kama ni aibu? Ashraf, wanaume wako uko wapi? Tulikuwa tukikaa chini nikikuonesha namna ya kumhendo mwanamke ili kumweka sawa, lakini mpaka hivi sasa anakushinda hata kuingiza chumbani mwanamke. Unajua kama mimi bado ungali unani confuse. Mimi nataka source, masdar ya hili jambo mpaka leo hivi kuonekana kwamba kati yenu hakuna mapenzi ya dhati ndani yake.
Kaka, mimi kwanza mbele ya yote kwanza nianze kwanza kuomba samahani, nitangulize kwanza samahani mbele ya yote maana kuna mambo mengi sana nilikuwa nakuficha hapo nyuma. Mimi nikuja kumwoa Ashanti tayari ameshaanza kuanzisha mahusiano na yule dereva wake. Kwa sababu ya yale masala yangu ya ubize, yani ikatokea mpaka Ashanti kanisahau mimi kaanza kutoka na driver.
My God, my God, my God.
Na ndoa hii ambayo unaona imefungika, yani si kwa ridhaa yake, yani ni kama vile nilazimisha tu.
Ashraf, niliwahi kukwambia jambo la kumpuzia mwanamke ni sumu kali.
Jambo la kumpuzia mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambaye akipenda anapenda kweli na hatosikiliza neno la mtu hata mmoja. Lakini pia na ikitokea kauli anatamka I hate you na kuchukia, basi huyo utakuwa ni ukweli kutoka moyoni mwake. Mwanamke aliyejitoa kwa muda kiasi chochote kile ulikuwa kimuhitaji anakuja, lakini ulimpuzia mwanamke. Tazama sasa moyo wake umechoka, na leo sasa aibu inaingia. My God. Aibu, aibu, Ashraf, aibu. Sijui sasa tutazungumza nini, sijui tutamwambia nini baba, sijui wazazi wake tutawaambia nini. Ashanti maskini ya Mungu, binti aliyempenda Ashrafu, leo hii anaonyesha unyama wa kulala sebleni. Unatuaibisha siku tatu.
Yaani kaka, yani sijui niseme aje kaka. Yani nami hivi ndo ninaona sasa madhara ya ule ubizi wangu.
Ashanti mwanamke mzuri, mwanamke aliyejitoa kwa ajili yako. Leo hii tunalirudishaje hili sasa? Tunalijengaje penzi hili ambalo tayari limekwisha chukuliwa na sumu kabisa?
Yaani kaka, mimi mwenyewe naishiwa. Yaani light ningeshika basi usi yako kuanzia mapema, hayo yote yasingetokea kaka.
So chukua hivi basi. Huu ndio muda sasa sahihi. Jaribu ukae chini na mke wako, mnasihi na umwambie, na nakusii upige goti kwake, uache mambo ya usharobaro, kujinyanyua kwamba uwezi ukaomba msamaha kwa mwanamke. Nakupa amri sasa, nenda ukapige goti kwa Ashanti na umsihi kabisa aingie chumbani kule. Baba na mama wanahitaji mjukuu. Imekwisha hiyo.
Nitajaribu kakaangu.
Anaitwa dereva. Aliye
Saidia maji ya kunywa please.
unasemaje? Wewe hufai hata kuishi. Maji ya kunywa naombea yani. Hivi kwanza ushatizama kitu kwanza ambacho niko nacho katika mkono wangu? See, what is this?
Fucking kisu.
Fucking kisu.
Ah.
Lakini kisha hata tu kisu, hata kama ni fucking kisu.
So kwani basi usinioe? Nioe, na mimi nimefia penzi langu.
Yeah, today's your day.
I go ahead.
Leo ndio siku yako. Yes.
Do it.
Listen, nikwambie kitu kimoja. Acha nikwambie kitu. Wewe leo uko unafurahia siku yako ya kufa, wengine wanafurahia siku ya kupiga mbwabwa pilau, nikimaanisha kwamba Ashanti leo anakuwa ni mke wa fulani. Na tayari nimeshatoka kupiga ubwabwa, nimekuja nimeshiba, na shibe yangu nataka kumalizia kwako. Nikimaliza moja kwa moja shingo yako halali yangu, mpuzi mkubwa wewe, ujinga wewe, nyangarabuni kunguni, haramu ya mbembe. Nimeshaongea ya, umenisikia.
Unamaanisha Ashanti kaolewa?
Na hapa hivi nimekuja ni kumaliza kitu ambacho nilichokubalisha mimi kama mimi.
Please.
I want to eat meat.
Nakuomba nisaidie. Heri unichinje uniue. Utakuwa umenisaidia. Bila yeye siwezi nikaishi.
Today I want to eat meat. Na sitaki kula nyama ya mbuzi, ya kuku, ya sungura, ya nini. Mimi nakula nyama ya mtu today.
Unajua mara kwanza toka nilivyokuona wewe, nilikuona kama mnyama.
Yeah.
Kwa nini usiende ukaishi mizee vivaa? Uwe uishi na zile gorila, kwa sababu wewe unafanana kabisa gorila.
Me?
Yes, wewe ni gorila, sio binadamu. Wewe sio binadamu. Yes, kai wewe unataka kuishi mizee vivaa. Yes,
I'm gonna kill you. Fucking boy. Nisikilize nikwambie kitu kimoja dogo. Mimi ni mbaya, tena mbaya wa wabaya. Ambadi. Nitakumaliza mzima mzima. Shimizia vivaa kwa baba yako kule, kwa mama yako kule. Na bado na ukitoka hapa hivi Uko mzima. Umshukuru Mungu wako mara 72, alafu mara 73 niachie mimi nikushukurie. Pumpafu wake.
Ashanti.
Karibu.
Asante na samahani, mimi sikai muda mrefu. Nilikuwa nataka kuuliza nani Arshadi haiko hapa?
Hapana, mimi nilikuwa namtafuta juu pako vitu my information yenye nilikuwa nimwambia nifanyie utafiti, nataka niambie kuhusikana na dada yangu. Sasa ndo na mimi nilikuwa namtafuta, lakini sijampata popote pale.
Na kiukweli, kwa hiyo mimi nishatafuta sehemu zote nimekosa. Nipiga simu polisi sehemu zote hivi nishamtafuta sehemu zote, nimezunguruka mji mzima nimemkosa. Sasa kikiwa ni hiki, tusaidizane basi katika hii shughuli. Sawa, wewe nimesikia nimepata taarifa zako kama ni mtu mzuri na upendo na watu. Hivyo basi, inawezekana labda akapita sehemu ukamuona au akaja hapa. Akija hapa, naomba uchukue namba zangu ili ufahamishe.
Yeah, kweli. Wewe kuhusu hivyo usiwe na wasiwasi juu Arshadi alikuwa tu kama kakaangu.
Najua sana kanambia, najua kanambia.
Hey.
Yaani nilishazungurura sehemu zote nimtafuta namkosa. Andika namba. 69
69.
911
911.
703.
7.
Aha, WhatsApp yangu inapita na kupiga kuli hiyo inapita. Sawa bwana. Kwa hiyo ukimwona tu unifahamishe. Utakuwa umenisaidia sana.
Sawa.
Sawa? Basi kila la kheri. Asante.
Huyu jamaa ameenda wapi?
Staki. Basi.
Mke wangu please, nakuomba.
Please, no.
Please.
Siingii chumbani kwako. Yaani hapa nimekaa, nimelazimika kuikaa cause I'm tired. Lakini nyumba sitaki, chumba chako sikitaki, wewe sikutaki. Yaani please.
Yaani hata kanzu ya harusi hutaki kwenda kubadilisha mke wangu.
Ni ya kwangu. Nitabaki na iva. Nguo yangu basi nabaki na nakuomba uniache. Please, out of respect na muda ambao tunajuana niache. Yani hata ka kidole usinigusi. Do not touch me, please. Yani kaa mbali kabisa, kaa mbali na mimi, uniache.
Yaani mke wangu, unajua kuikaa hapa barazani si vizuri mke wangu.
Basi.
Please nakuomba. Mimi ni mume wako unajua. Sawa? Na tumetoka mbali sana mimi na wewe Ashanti. Mbali sana, mengi tumeyapanga. Yaani siku kama hii ya leo ndio nataka kuja kubadilika Ashanti, please. Unajua kama hii ilikuwa ni ndoto yetu sisi sote wawili.
Ehe, ilikuwa. But kwa sasa sio hivyo. Ashrafu, nilikupa moyo wangu, muda wangu, penzi langu, kila kitu nilikupa. Nilikuwa nakuja kutembelea hapa, unanifanyia nini? Please baby, nipe muda, please baby, samahani, please baby. Unasimama unatoka unaenda. So, nimechoka na hivyo hivyo vitu ulifanya wewe, ulikuwa hauna muda na mimi, hautaki hivi na kupigia upokei. Unififiza mapenzi, mapenzi yangu umeyatoa kwa moyo wangu. Pole, no nafasi yako Ashraf.
Please, nakuomba.
So please, kwa sasa moyo wangu umeuchafua mwenyewe na hauna muda tena wa kusafisha, maana hiyo nafasi sina, sababu hivi moyo wangu una jina la mtu mwingine ndani mwake.
Ashanti, naomba unisamehe please.
Kwa sasa moyo wangu hauko tena kwako, ninaye ambaye nampenda.
Ashanti, please.
No please, nimekuomba kwa heshima yako usinisogelee, usinishike, usinifanye chochote, rudi chumbani kwako.
Ashanti. Please, nakuomba Ashanti. Kumbuka tulipotokea Ashanti. Ashanti, nakupenda sana Ashanti. Usifanye hivyo please. Kumbuka tulipotoka, tumeigia vitu vingi mimi na wewe. Please nakuomba, please.
Ashraf, please, na mimi nakuomba
Please nakuomba. Siku ya furaha kama ya leo nataka ifanyia majonzi.
na kuheshimu, sitaki kukuambia vibaya, so please niache, niache.
Please nakuomba, please.
Kalilie simu yako ulivyokuwa unaijali sana, kaongee na simu zako kama ulivyokuwa unazijali. Kwa sasa mimi sio Ashanti ambaye unamjua. So please, mimi hapa sitoki, kanzu sivui, chumbani siingii. Sasa usipoteze muda wako.
Ashanti, Ashanti, tumetoka mbali sana mimi na wewe. Na unajua siku hii ya leo ni siku yetu ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Ashanti, Ashanti, please nakuomba, hebu twende chumbani please. Please nakuomba Ashanti. Ashanti, Ashanti, please. Nakuomba Ashanti, please. Ashanti, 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 Ashanti.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatujambo, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Kweli? He? Asante.
Nini huko?
Nilijua tu haya yatafika. Haya nilijua yatafika sababu baba yake hakutaka kusikia usia wangu. Acha tutatizama la kufanya.
Mimi?
Acha tutatizama la kufanya inshallah. Ni msiba mkubwa sana.
Mimi
Yeah. Nimekusikia mami, nimekusikia, tutajua la kufanya. Haya yote nilikuwa nimemwambia baba Ashanti lakini hakutaka kunielewa. Sasa ndo madhara hayo. Haya inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nini sasa kinachoendelea? Mbona mnasema mifumo mifumo tu sijui nini?
Yale nilokuambia.
Yaje.
Kila siku mwanaume asiyosikia ushauri wa mke wake madhara ndio yanatokeaga. Mwenyezi Mungu aliwaambia mtu wao wenyewe ni viongozi, lakini sisi ni washauri wenu, na kila tunapowashauri tunawashauri kheri.
Sawa. Sawa. Sasa umeisha nishauri vingi mno. Sasa mliongea cha wapi kwenye siku?
Ashanti. Siku hizi
tatu anaumwa,
haingii chumbani kwa mume wake, analala barazani.
Haingii chumbani?
Haingii chumbani kwa mume wake siku tatu.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yanatokea kwa nini sasa? Sababu gani?
Kwani haujui sababu? Haujui?
Ndoa iliendeka vizuri, wewe ukanishauri tusubiri, hatukusubiria, mambo yakaenda sawa, si sawa tu.
Nilivyokuambia usimuozeshe huyu mtoto kabla hajaridhia. Sasa ya madhara ndo kama haya. Hivi kwani nikuulize Baba Shanti, wewe unafikiri ule mtoto kutokulala chumbani kwa mume wake laana zinakwenda kwa nani? Unamtafutia mtoto ubaya kwa Allah, wewe mwenyewe ambaye ulimsitikiza kuolewa na unaona kifungo chako kwa sababu umemwozesha na mwanaume ambaye hamtaki. Aibu iliyoje kwenye familia yetu, mtoto nimemsomesha dini anashindwa kuingia chumbani kwa mume wake toka siku ameolewa. Mbaya zaidi, kanzu aliyoivaa harusi kule tulitoka kwenye walima kule, ile kanzu yake nyeupe. Toka ameingia ndani nasikia anaenda bafuni anaoga anarudi anaivaa, anakaa barazani, hali hataki kusikia kitu, mume wake akimsemesha hataki, mpaka hii dakika hajavua kanzu. Kama hiyo sio kuchanganyikiwa kwa mtoto nini? Nilikwambia mimi utaniharibia.
Mwanzo wa kuchanganyikiwa. Sasa anafanza hayo yote juu ni pawe nini sasa?
Pawe nini?
Sari shaolewa tu.
Hamtaki mwanaume.
Akili ndogo.
Alafu sasa nikuulize swali.
Akili ya kipumbavu hiyo.
Acha nikuulize swali Baba Shanti. Hivi ule mtoto akiharibikiwa amechanganyikiwa, unafikiri hasara ni kwa Ashrafu ama ni kwetu sisi? Ule ni kijana ataoa.
Sote tunaharibikiwa hapo.
Ule ni kijana ataoa mwingine mwanamke atatia ndani. Sisi ndio tutakuwa tumekosa.
Kila siku nikikwambia hutaki hata kunisikia.
Sasa mimi sikusikiliza mwanzo huyo. Juu nilikuwa nayaona yataendeka vizuri. Sasa tufanye nini sasa hivi?
Hivi ndio nataka ushauri wako.
Ameshabakia chumbani, hataki kulala na mume wake. Sasa tufanye aje?
Unaniuliza tufanye nini? Wakati nilikwambia sio kuivunja, tayari pale hakuna hata ndoa.
Bavunje ndoa sasa.
Ndoa iko wapi sasa? Ndoa iko wapi? Mme hapewi haki yake, mtoto wa kike yuko barazani na kanzu yake, uchungu juu ya uchungu, machozi juu ya machozi. Tena jua kwamba machozi ya Ashanti yanafika yanatiririka kwenye moyo wangu. Ule ni mtoto nimemsikilia uchungu miezi 9. Na yote siwezi nikamlaumu Ashanti. Nitakulaumu wewe daima.
Wewe umemsikilia miezi 9. Mimi sasa miaka yote nimemulea, nikatunza kila kitu, nikagharamia kila kitu miaka yote. Miezi 9 tu.
Unafikiri mtume kusema mama mara tatu alikuwa hajui?
Midogo hiyo. Anajua juu mama alimnyonyesha tu.
Hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Juu sisi hatuna ziwa. Ni juu sisi hatuna ziwa. Tuna maziwa tena mawili, nyinyi mko
Sasa Baba Shante, mimi sitaki kusikia nini wala nini. Nataka usalama wa mtoto wangu. Sasa jua na wewe la kufanya. Ulivyoniambia wewe ulijua cha kufanya, na mimi nakuachia jua cha kufanya. Nataka mtoto wangu awe na usalama.